Kutoa kwenye madeni yako, itakuletea afya yako.
Amen. Amen.
Hallelujah, somebody.
Oh, Amen.
Hallelujah, somebody. Kuna mtu mmoja anataka kunipata.
Yes.
Kuna mtu mmoja anaanza kunielewa.
Yes.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa.
Amen.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa.
Amen.
Elimu ya mbinguni haina mwisho.
Yes.
Elimu ya kiroho haina mwisho.
Yes.
Elimu ya haina mwisho.
Amen.
Elimu ndani yake kuna afya yako.
Amen.
Kuna mamlaka.
Amen.
Kuna nguvu za kufungua wengine, za kutoa mapepo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna nguvu, kuna maarifa, kuna ufahamu, kuna uwezo.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako, I'm coming, I'm coming.
I'm coming, I'm coming.
Kama ambavyo watu wanafanya, mtu anakomaa. Yaani kama ambavyo mtu anaweza akakomaa, sema anakomaa.
Anakomaa.
Kila mtu, kila uliyemwona ameitwa dokta, mwalimu, mkurugenzi, nani, ujue alikomaa.
Yes.
Alikubali kukomaa, kuikamata elimu hiyo mpaka amekuwa kama alivyo.
Yes. Yes.
Bidii ile ile ya mambo ya kimwili mliyoitumia, kapata masters, kapata degree, kapata PhD.
Oh yes. Yes, Daddy. Oh yes. Yes. Oh yes. Amen.
Bidii hiyo hiyo tuilete kwa Bwana, tuikamate elimu hii, tutakuwa watu wa aina fulani.
Amen. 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 Oh yes.
Anasema mtafuteni Mungu kwa bidii.
Amen.
Sema mtafuteni Mungu kwa bidii.
Mtafuteni Mungu kwa bidii.
Sio nyoronyoro.
Ndio.
Sio nyoronyoro. Nataka nikwambie hivi, watu watakaonielewa.
Yes. Ndio.
Kuna watu watageuka na kuwa watu wengine.
Amen.
Kuna watu watageuka na kuwa viumbe vingine.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie tu. Nikwambie nisikwambie?
Niambie baba.
Kuna mtu yuko ofisini, yuko kwenye kiti, anajidai, anazunguka hivi, anazunguka hivi, anazunguka hivi. Uimara wake kwenye ofisi ni kwa sababu ya elimu aliyoishika.
Oh yes. Yes.
Kwa sababu ya elimu aliyoijaza ndani yake.
Amen.
Ndicho kinamfanya anajidai namna hiyo.
Yes.
Lakini kwenye ufalme wa Mungu imezidi elimu nyingine zote.
Amen. Oh yes.
Na mtu ananielewa?
Yes.
Bidii ile ile, nguvu zile zile ulizozitumia.
Amen. Amen. Amen.
Wengine walitumia fedha.
Yes.
Umesoma kwa fedha kuipata hiyo elimu.
Ndio.
Umelipia gharama kubwa.
Yes.
Wengine wamekopa mkopo.
Yes.
Wakasoma.
Yes.
Kwa Mungu hakuna mkopo.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mkopo.
Amen.
Ni bidii yako tu.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mkopo.
Oh, yes.
Ni kunyenyekea kwako tu.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mkopo.
Oh, yes.
Ni kwako tu.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mkopo.
Amen.
Ni kukubali.
Amen.
Unashangaa unageuka na kuwa kitu kingine.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Naona kuna watu wanakuja kuikamata elimu.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Kama unavyoona ndani ya elimu ya duniani kuna ujuzi wa mambo ya duniani. Kuna ujuzi wa namna kutumia dawa, namna za kumtibu mgonjwa, namna za kumpiga shindano, namna ya kumfunga vidonda na kadhalika.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Lakini pia ndani ya elimu ya kiroho, ama ndani ya elimu ya Bwana tuliyoambiwa tuikamate, ndani yake kuna maarifa, kuna hekima, kuna ufahamu, kuna ujuzi, kuna akili, kuna uweza, kuna mamlaka, kuna namna ya kutenda kwenye ufalme wa Bwana.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Amen. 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 Oh yes.
Sikiliza nikwambie, unatembea na confidence ukiwa umejaa nguvu, kwa maana nguvu iko ndani ya elimu ya Bwana.
Amen. Yes. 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 Amen.
Maarifa yako ndani ya elimu ya Bwana.
Oh yes. Amen.
Ufahamu uko ndani ya elimu ya Bwana.
Oh yes. Amen.
Oh my God.
Bring it on.
Kuna mtu ananielewa nacho?
Amen. Bring it on.
Kiasi kwamba yani shetani alipokuja kumchallenge
Oh yes.
Yesu na confidence aliyokuwa nayo akamjibu.
Oh yes. Yes.
Uko tayari nikuonyeshe?
Amen.
Mathayo sura 4.
Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe. Hey.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na Usiku.
mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Jaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru mawe hawa yawe mikate.
Naye akajibu akasema,
Alimjibu kwa sababu gani?
Elimu.
Yesu alikuwa ana ufahamu, ana ujuzi kuhusiana na elimu ya kiroho.
Yes. Amen. Amen.
Akamjibu tu, akamwambiaje?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Imeandikwaje kama hajawahi kusoma? Maana Yesu alisoma. Ndio maana alimwambia imeandikwa.
Yes. Yes.
No.
Oh, yes.
Yesu aliweza kumjibu imeandikwa kwa sababu alisoma.
Amen.
Oh, hakuna mtu ambaye yuko hapa anafundisha somewhere atakifundisha kitu nje ya alichokisoma ama alichofundishwa.
Yes. Ndiyo.
Kila alichokiandika miaka mingi iliyopita akiwa chuo, yeye ndicho anachowaandikia wenzake kwenye blackboard.
Yes. Amen.
Yesu akamwambia imeandikwa.
Yes.
Ehe. Mwanadamu, 1 2 3.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mtu hataishi kwa mkate tu, Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Tuendelee.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Kisha Ibilisi akamchukua katika mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, Yesu angekuwa hajajaa elimu, maana yake angefanyaje?
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Angejitupa.
Angalia shetani anasema naye, kwa maana imeandikwa. Shetani naye ameibiaibia naye elimu ya mambo ya Mungu naye. Naye anajaribu kumchallenge Yesu, anamwambia kwa maana imeandikwa. Atafanyaje?
Atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ehe. Tena imeandikwa, Ninaomba unisikie kwa makini. Kwa nini leo mchungaji mmoja anampiga mchungaji mwingine vita, ama dhehebu moja linampiga dhehebu lingine vita? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa nakupa siri. Hakuna kuwalaumu. Shida iko hapa. Shida iko ni kukosa elimu.
Amen.
Sema ni kukosa elimu.
Ni kukosa elimu.
Sema ni kukosa elimu.
Ni kukosa elimu.
Ukimpiga vita anayetumia kitambaa ni kwa sababu haujui kitambaa kilitumika wapi.
Yes.
Ukimpiga vita anayetumia mafuta, haujui mafuta yalitumika wapi.
Yes.
Ukimpiga vita anayetumia chumvi, haujui chumvi ilitumika wapi.
Yes.
Lakini leo kaya basi.
Amen.
Yanderikotaya.
Amen. Kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana.
Mfalme akaghadhibika sana.
Na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa.
Tulia. Walio na elimu ya nyakati.
Yes.
Yaani mfalme aliwaambia watu wenye hekima waliokuwa na elimu ya nyakati. Sema nyakati.
Nyakati.
Mfalme alikuwa amezungukwa na watu waliojazwa elimu ya nyakati. Wanaelewa majira kama haya tutendeje?
Yes. Amen.
Nyakati kama hizi tufanyeje?
Yes. Amen.
Hii nyakati kama hizi ambavyo fashisti amemdharau mfalme mbele yetu, tufanyeje?
Yes.
Watu walikuwa na elimu ya namna hiyo.
Yes.
Na utaangalia, tuangalie hao watu wenye elimu walitoa, nisema watu wenye hekima.
Watu wenye hekima Ya nyakati.
wajue elimu ya nini? Ya nyakati. Tuendelee.
Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu.
Haleluya. Tuendelee.
Na karibu naye wameketi Karshena, Shetari, Admata, Tarshishi, Meresi, Marsena, Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi.
Maakida saba. Jamaa hajazungukwa na watu wa ovyo. Jamaa hakuzungukwa na watu, amezungukwa na watu wenye elimu.
Yes.
Hakuzungukwa na watu wa ovyo. Amezungukwa na watu wenye elimu.
Yes.
Kanisa linatakiwa lizungukwe na watu wenye elimu.
Amen.
Watakuwa pamoja na wewe.
Yes.
Wataendelea kusonga mbele pamoja na wewe.
Yes.
Watu wenye elimu
Oh yes.
ambao tetereki. Mtu ambaye Sema vibaya. Huyo ana elimu huyo?
Hana.
Hana elimu. Mtu ambaye ana elimu akisikia watu wanamsema kanisa vibaya, anaungana nao. Hana elimu huyo.
Yes.
Lakini mtu mwenye elimu ya ufalme, atawaambia mambo hayaendi namna hii.
Yes. Yes.
Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niendelee?
Yes.
Ehe, tuendelee.
Waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme, akawauliza, tumfanyieje Vashti?
Ndio. Tumfanyeje? Kwa sababu alikuwa hataki kuamua mwenyewe, alikuwa anataka kusikia.
Yes.
Hao watu wenye elimu wanasema tumfanyeje fascist?
Ndiyo. Tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba?
Ehe. Ehe.
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida.
Memukani, hebu tusikie Memukani ana elimu. Hebu tusikie maneno ya Memukani mwenye elimu. Akamwambiaje Memukani?
Huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake.
Huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme peke. Jamani, na elimu.
Yes.
Jaribu kuwaza, umekosa juu ya mume wako tu. Lakini jamaa anasema hapana, hajakosa juu ya wewe tu, kakosea wanaume wote. Jamani, na material ya kutosha. Kwa hiyo jamaa, yule Memukani anamwambia mfalme, sikiliza, hajakukosea wewe tu peke yako. Hebu tuendelee.
Ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
Na maakida wote na watu wote pia Ndiyo.
Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote,
Tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa na nani?
hata waume zao watadharauliwa machoni pao, Machoni pao, Itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
Machoni pao. Hakuja. Hili lisije likajirudia. Hapisema apigwe chini. Hebu tuendelee.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Kutatokea dharau nyingi Yaani wanawake watawadharau wanaume wao.
Na ghadhabu tele.
Kwa hili lisije likaendelea. Jamaa mwenye elimu ya kifalme, namna ya kumwendo mfalme, namna ya kuishi na mfalme, namna ya kutenda kwa mfalme, waliojaa elimu ya nyakati na majira.
Yes. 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 Oh yes.
Kwa elimu aliyokuwa nayo akatoa wazo.
Yes.
Ehe,
Mstari wa 19. Basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Wajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero.
Ndiyo. Yaani asifike tena mbele ya nani?
Ya mfalme Ahasuero.
Yaani asionekane. Zamani kulikuwa na sheria yani. Ukimdharau mume wako tu. Ukimdharau mume wako kinakuwaje?
Kinaota mbao.
Kinaota mbawa, kinaota mbawa, nyasi faster. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu mwanamke ulioko hapa unamjibu mume wako kunya alafu unaendelea kuwepo. Shukuru Mungu, yaani mshukuru Mungu, nyanyua mikono yako juu, anza kumshukuru Bwana. Unaona utajua mwenyewe. Zamani kulikuwa na sheria kali inaitwa ya Wamedi na Wajemi. Haibadiliki. Nye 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 nye. Mwanaume anaongea nye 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 nye. Angalia watu wenye elimu hapo mzee. Wanatoa maamuzi hapo. Mwambie mwenzako, a man is a king.
A man is a king.
Rudia tena, nasema a man is a king.
A man is a king.
Ongea na mwanamke mkodolee macho, mwambie a man is a king. Bwana nyinyi mwangaliani nyinyi. Bwana nyinyi mwangalieni. Sema a man is a king. Make him a king. You will become a queen automatically.
Amen.
Huwezi kuwa queen kama hujamfanya mume wako kuwa king.
Yes.
You will not become a queen unless you make your husband a king.
Yes.
Naongea na viumbe hai
Amen.
Naongea na vidada ambavyo vyenye midomo hapa.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Yaani kama una mdomo haikuhusu. Sijui unanielewa eh?
Amen.
Sikiliza nikwambie kitu. A man is a king. Na unapoenda kwako unatakiwa uende kwa ustaarabu Yunusi.
Usiende kama unamwendea mwanamke mwenzako.
Amen.
Unaenda kistaarabu.
Amen.
Kwa kuhambo, yani kwa kunyenyekea.
Amen.
Kunyenyekea kwa mume wako sio kumwabudu, sio dhambi.
Yes.
It is a Bible.
Yes.
Unaona wanawake wapige makofi, wanaume pigeni makofi basi. Wanaume wote simameni alafu mnifanyie hivi. Wanaume wote simameni alafu mnifanyie hivi. Ya. Kae basi. Naongea na watu hapa.
Amen.
Yaani kuna wanawake kiasi kwamba kuna wanawake wengine wana tabia ya fascist hapo. Kwa kwani atanifanya nini? Sema kwani atanifanya nini?
Kwani atanifanya nini?
Si mwanadamu kama mimi tu. Atanifanya nini? If you want to tell your husband something, kwanza unatakiwa uombe kibali.
Amen.
Ili akuelewe. Kwa sababu unaweza ukaenda asikuelewe ukarudi sebule imechafuka.
Yes. Umevimba.
Naongea na viumbe hai hapa.
Amen.
Mwanamke unatakiwa kuomba kibali kila siku mbele za Bwana cha kuongea na mume wako.
Amen. Amen.
Na ndio maana nasema apataye mke apata kitu chema, na amejipatia kibali mbele za nani?
Naye za Bwana.
So unakwenda tu hivi unajua usipoangalia. Huna unyenyekevu. Nenda tu mume wangu, na mazungumzo na mume wangu. Lakini sio mume wangu, sio unyenyekevu. Mume wangu. Listen to mume wangu, na mazungumzo na wewe. Naomba na mazungumzo na wewe. Ikishindikana, tafuta watu mtoe out. Nyenyenyenye. Unaongea kama mpiga debe wa Kariakoo. Hapana, tukiombe kibali kwanza.
Amen.
Na kufundisha tabia njema mwanamke ulioko hapa.
Amen.
Nataka nikuhakikishie wanawake ambao wanasema mimi siogopi kuongea na mtu yoyote. Kuolewa ni issue na kukaa kwenye ndoa ni issue.
Kabisa.
Narudia. Ukisikia mwanamke anasema mimi siogopi kuongea, siogopi yoyote, siogopi kumwambia mtu ukweli wowote. Hilo ni mwanamke mwanaume, na haliwezi likakaa na mwanaume. Haliwezi. Mwanamke ni simbo ya upole.
Yes.
Mwanamke ni simbo ya unyenyekevu.
Yes.
Mwanamke ni simbo ya upole.
Yes.
Ana mwenye maneno matamu ya kumfanya mume wake alale kama
Amen. Amen.
mwanamke. Unatakiwa pumziko kwa mume wako. Kama na sharubu, ushike sharubu uzifunge kwenye mfumbatio wa kitanda.
Yes.
Lakini utawezaje kuzifunga hizo sharubu zake kwenye mfumbatio wa kitanda wakati unaongea kama mgambo wa manispaa anayemwaga vyakula vya mama ntilie kwenye magenge? Nieleweka na watu hapa.
Amen.
Niwape elimu nisiwape elimu hapa?
Tupe elimu baba.
Mimi nawapa kitchen party. Ukitaka kujua mwanamke wako wa ajabu, siku akikasirika na kuita John, John, John. Hivyo John ni wewe umebadilika John, ni wewe John wa kwanza. Ndio kumbe usijue kumuita, kitendo cha kumuita John jina lake ndipo unavyozidi kutibua.
Ujoni wake.
Yaani muite tu sukari, umegeuka kuwa chumvi tena jamaa. Eunice, limekuingia ndio maana umenyanyuka. Ah, okay. Unajua, jaribu kuwaza mwanamke. Kuna mtu unasikia kichefuchefu hapo, nyosha mkono wako juu. Can I help you? Unasikia kichefuchefu.
Unasikia kichefuchefu? Unasikia kichefuchefu? Shauri zako. Ngoja mimi niendelee. Ila leo watu watafunguka sana leo.
Amen.
Can you imagine? Mfalme amekunywa divai yake, amefurahi. Anajidai sasa, ngoja nimuonyeshe mke wangu mbele ya watu. Alafu mwanamke anatuma watu wanaenda kumuita kwa heshima. Sema kwa heshima.
Kwa heshima.
Aletwe kwa heshima. Alafu linakataa. Kiburi chako, mdomo wako utawafanya wengine wachukue nafasi yako ambao walikuwa hawastahili kuchukua nafasi yako.
Yes.
Let me repeat again. Mdomo wako, kiburi chako na kisorokunde chako usipokiacha, others they will take your position. Be humble.
Amen.
Nyenyekea kwa mume wako.
Amen.
Usijifanye wewe haki sawa, haki sawa ni ushetani.
Kabisa.
Haki sawa Ina maana alivyo navyo huyu mwanaume unavyo wewe?
ni ushetani. Hapana.
Sasa mbona unasema haki sawa? Let's continue. Tumalize. Akasemaje? Wanawake mnaopiga makofi mnanielewa binti zangu, mtakuwa vizuri sana. Ambao hawataki kunyelewa ni wale ambao wanasema hapana, hapana. Na kufundisha ili ukiingia kwenye ndoa yako ukae kwa amani, uione paradiso.
Amen.
Sifundishi ambaye amekomaa, amekuwa wazoefu kwenye ndoa. Nafundisha ambao kuna watu wazoefu. Nafundisha ambao wanaotaka kuingia kwenye ndoa alafu